Mtazamaji wa Zinjibar TV, jana tulikuletea habari kuhusiana na ufunguaji wa njia katika mitaro maeneo mbalimbali, Sebleni, Mwantenga, halikadhalika Mwanakwerekwe. Lakini leo zaidi tumekuja kuangazia ukamilifu wa mitaro hiyo, ni kukamilika kwa barabara hii ya Mikunguni ambayo kwa muda mrefu sana ilikuwa haikuweza kukamilika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ambatana nasi mtazamaji mpendwa kuweza kukuletea matukio haya. Ama kwa hakika, kwa mujibu wa waziri hapa, mwishoni mwa April itaweza kukamilika hii njia yetu moja mpaka nyingine. Tukutane katika muendelezo wa matukio yetu.
Na kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu, mpaka mwishoni mwa mwezi wa Aprili barabara hii itapitika vizuri, itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira tukimalizia shughuli ili tupate barabara nzuri na matatizo yaliyokuwepo hapo awali yaondoke. Tumefanya hivi kunusuru matatizo makubwa ya kutuama kwa maji katika sehemu mbalimbali. Kazi hii ni kubwa, imechukua gharama kubwa. Kwa hiyo sote tunapaswa kuilinda, kuifurahia na kuienzi. Jambo kubwa linalotakiwa wananchi sote ni usafi na kufuata zile taratibu tutakazoelekezwa na wataalamu wetu katika kila hatua, kwa wakati wa matumizi na wakati wa sasa.
Mradi huu umejenga kilomita karibu 21, mita 21,000. Mradi mzima umejenga maeneo mbalimbali katika system zote tano. Kwa ujumla vile vile tumejenga barabara eneo la Mwanakwerekwe, tunarudishia barabara eneo hili kutoka UUB mpaka hapa. Kwa ujumla mradi umegharimu jumla ya bilioni 49 ambapo tumejenga kilomita karibu 21 za misingi ya maji maeneo mbalimbali ya mjini Zanzibar. Kuna system sita jumla. Hii ni system moja tu ambayo ina urefu wa jumla ya kilomita 10.6 mpaka 0.6.
Kwa mimi kama mimi, yani huu mtaro unaenda vizuri tangu tulipoanza mpaka sasa tulipofikia, inshallah Mwenyezi Mungu ameleta rehema zake. Na sasa hivi wananchi wengi wamefurahia kwa mtaro huu jinsi ulivyoanza mpaka sasa hivi umekwisha, na tunakamilisha baadhi ya vitu ambavyo bado sisi tunakamilisha.
Kama tulivyokuambia ni kwamba ziara yetu jana hapa tulianzia hapa na leo sasa tunamalizia eneo hili hili. Kama unavyoona ni kwamba jana tulikwambia kuwa mitaro hii imefunguliwa njia na kuelekea maji katika eneo la Kinazini, na leo tumekuja kujiridhisha au kuleta mrejesho. Je, yale maji yamepungua kweli? Kama unavyoona kwa sasa maji yalikuwa mengi sana, lakini eneo tayari limekwisha kauka na watu wengine wameweza kupata samaki hapa bila kutumia nguvu nyingi. Walikuwa wala waokota tu, na kwa sasa washakwenda kufanya vitoweo, wengine washapata ajira kwenda kuuza samaki. Na vile vile ni kwamba watu kwa mujibu wa maelezo tuliyoyapata wamepata usingizi mnono sana, na hususan mvua za masika zinazokuja ndio kabisa kuwa mambo yamekuwa tamaman kabisa.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia viongozi wetu wa nchi kutujali watu wa Sebleni, kutuondoshea maji.
Naam.
Hii ilikuwa ni kero ya miaka mingi. Nadhani tangu tupate uhuru sasa ni miaka 56.
Kwa hiyo ni historia.
Ni maji sasa Sebleni itabakia kwa ni historia. Na vile vile tunamshukuru kiongozi wetu Dr. Ali Mohamed Shein kwa kutujali watu wa Sebleni, kutuondoshea mtaro huu katika hali ya ufanisi kabisa kupitia kampuni ya CRJ.
Kwa kweli tumepokea kwa furaha na tunaanza kuiona kila dalili ya kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba wamelichukulia suala hili si kwa wepesi, wamechukulia suala hili kwa uzito, na tumeanza kuziona dalili sasa ya kuwa idara ya kukabiliana na maafa Zanzibar kwa kujenga hii mitaro kama hapa Mwanakwerekwe, Mwantenga, kwa Mzushi kule Sebleni, kote sasa tumeweza kuona dalili yote.
Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, na ni fahari kweli kama ilivyo, tunakuletea matukio mbalimbali chini ya mimi mwongozaji wako Saleh Albarawi, kijana wa tamaman. Kila pahala panapohusika kufika, panapo haila majaliwa tunafika, iwe mlimani, iwe bondeni, iwe kwenye miti, iwe kwenye sehemu kama hivyo zenye athari za mafuriko. Ama kwa hakika sauti ninayoisikia kutokana na mtaro huu inakuwa ni yenye kujirudia, sasa inanitisha kidogo. Najiuliza kwamba kuna nyuki wanakuja.
Kumbe ni mtaro huu. Ni harakati za kukuletea wewe matangazo ya moja kwa moja na matukio mbali mbali. Tulikuwa tumefanya ziara leo na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mohamed Aboud, lakini ndani yake alikuwemo Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga. Tunamalizia hapa katika eneo la Sebleni na unajiridhisha mtazamaji kwamba ama kwa hakika maji yamepungua na ni yenye kuelekea baharini huko. Sasa basi kilichobakia ni kuweza kutekeleza yale ambayo tuliokuwa tumeambiwa, wananchi kutotupa taka katika mitaro hii na vijana kutochimba mchanga, kwa sababu kipindi ya maji mengi, maji yanapokuwa mengi basi yanaweza akaleta athari kwa watu kusombwa na maji kuelekea baharini. Sina la ziada mtazamaji mpendwa, tumefanya ziara kutokea eneo la Mwanakwerekwe, halikadhalika barabara yetu ya Mikunguni, na tumemalizia hapa katika bwawa hili la Sebleni. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuatia vya Zinjibar TV.